Imekuwa ni majonzi na huzuni kufuatia kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Camillus Membe ambaye amefariki leo Mei 12, 2023 katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam ambapo alikuwepo hapa kwa ajili ya matibabu. Sasa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ZITTO Kabwe ameonyesha masikitiko yake na majonzi ambayo ameyapata baada ya kupokea taarifa za kifo cha mwanasiasa huyo mashuhuri Bernard Membe. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, ZITTO Kabwe ameandika kwa kusema yafuatayo: hakuna maneno nayoweza kueleza mshtuko mkubwa nilioupata kufuatia taarifa ya msiba huu, zaidi ya kumshukuru Mungu muumba kwa maisha ya mzee wetu Bernard Camillus Membe ambaye amefariki dunia leo asubuhi, mwanasiasa mahiri, mwanadiplomasia maarufu na mwakilishi wa wananchi. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo ambaye Bernard Membe akamwandika kwa kifupi hapo BM, aliyewahi kuwa mwanachama wake, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wananchi wote wa jimbo la Mtama, akamtagi Mheshimiwa Nape Nnauye, na mkoa wa Lindi akamtagi Isiaka Mchinji kufuatia msiba huu mkubwa. Tupo pamoja katika kipindi hiki cha majonzi. Hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa ZITTO Kabwe ameandika kuonyesha majonzi ambayo ameyapata baada ya kupokea taarifa za msiba huu mkubwa. Mimi naitwa Nezia Morris, nikusiendelea kuwa karibu nasi sisi kama Wasafi Media, tutaendelea kukuletea taarifa zote muhimu zinazohusu kifo cha Bernard Membe.